Kwenye hii dunia tunayoishi kuna mambo mengi sana yanayoendelea, lakini pia mengine huwa ya kufurahisha na mengine pia huwa yanatisha sana. Sasa leo nimekuletea historia ambayo kidogo inaweza ikakushangaza, lakini pia kupitia hawa archaeologist ambao wamefanya uchunguzi wao na kuja kugundua hivi vitu, wametusogezea na sisi tunawasogezea nyie kama watazamaji wetu wa Bongo Plus TV. Hiyo picha ya kwanza unaiona ni fuvu ambalo limekitwa kisu kwenye kisu ambacho kilipita kwenye sikio mpaka kikatokea kwenye sikio la pili. Na hili fuvu liligunduliwa kwamba ni la askari mmoja wa Kiromanian ambaye aliweza kufariki akiwa katika vita huko Romanian, ambapo ni muda mrefu sana umepita, before Christ. Yeah, unaona ni muda mrefu, lakini hili fuvu liliweza kuhifadhiwa kama lilivyo, yani kama alivyoweza kushambuliwa, akakaa akakauka, na kisu alichoweza kukitwa nacho kinaonekana kama kilivyo kwenye fuvu hapo, na liliweka kwenye jumba la kihistoria kumuonyesha kwamba huyu askari aliweza kufa kwa hicho kilichoonekana hapo, kama alikitwa kisu na gaidi, watu ambao walikuwa wanashambuliana nao. Haiwezekani, inaweza kuwa ni magaidi ama wao ndo walikuwa magaidi. Sawa. Ya pili hii inaonyesha hawa wanawake wawili ambao walionekana kama wamejikunyata, kujikunja hapa kwenye hili jiwe nyuma kidogo, kama walikuwa wamejificha. Na hii picha inasadikika kwamba ilikutwa kama ilivyokuwepo hivyo, ni miaka 600 iliyopita. Sasa unaweza kujiuliza miaka 600 ni miaka mingi sana. Hii picha ilionekana kama wanawake hao walikuwa wameogopeshwa na kitu, kwa hiyo walienda kujificha hapo. Kadri ya muda unavyokwenda, njaa labda iliweza kuwa maliza wakiwa hapo hapo, na waliweza kubainika kukutwa huko Ufaransa wakiwa hivyo hivyo. Hii picha nyingine inaonyesha mwanamke ambaye alikuwa amezikwa huko Uturuki ikiwa ni miaka zaidi ya 500 iliyopita, na ameweza kugundulika baada ya archaeologists kuweza kwenda kuangalia baadhi ya masaria ambayo yalisadikika kuonekana katika maeneo hayo, wakaweza kubahatisha pia hii huu mwili ama hii skeleton ambayo tayari imeshakuwa skeleton ya huyu mwanamke ambaye amevalia jewels zake, amevalia hizo bangili, lakini pia kama urembo alikuwa ameuvaa, na waliweza kumzika kama alivyo hivyo. So hili fuvu lake limeweza kukutwa kama lilivyokuwa akiwa na bangili zake hizo hapo kama unavyoona kwenye picha. Okay, picha nyingine ya nne ni hawa farasi ambao walionekana huko miaka 2000 iliyoweza kupita. Umeona? Sasa unaweza kujiuliza hawa walikuwa wanafanya nini mpaka wakaweza hawa farasi waliweza kufariki ama kupoteza maisha kutokana na njaa kali baada ya askari waliokuwa wanawatumia hawa farasi kuweza kupoteza maisha. Kwa hiyo farasi hawa waliweza kukaa hapo, na njaa ilivyoweza kuwakamata wakiwa katika hilo gari lao hapo, kama unavyoona gari ambalo linabebaga maaskari kipindi cha zamani. Sasa walishindwa kwenda sehemu yoyote na kuweza kujitoa hilo ligari ambalo unaliona hapo nyuma, pia wameanguka nalo. So baada ya kufariki waliweza kuanguka hapo na kukaa hivyo mpaka lile gari pia mbao zake zilivyoanza kuliwa na mchwa, lakini pia baadhi ya wadudu ambao walikuwa wanaweza kutafuna mbao walitafuna, na pia gari lilianguka. So unaambiwa hii picha ni miaka 2000 na iliweza kubainika ikiwa hivi hivi kama unavyoiona kwenye screen yako hapo. Wewe niambie sehemu gani ambayo unahisi kuna historia kubwa sana ambayo labda archaeologist ama wanasayansi wanatakiwa watembelee ili waweze kuona vitu ama kitu gani ambacho unatamani kukifahamu zaidi kupitia historia. Mimi naitwa Lee CK, hapa ni Bongo Plus TV. Nadhani utakuwa umejifunza kitu hapo kupitia hizo picha. Kuna vitu vingi sana ambavyo nitakuwa nakusogezea kuhusiana na hizi historia ambazo archaeologists ambao wanafanya utafiti wao wanatuletea kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia baadhi ya televisions ambazo zinahusiana na mambo ya. Thank you for your time. Kama hujasubscribe bado, basi subscribe Bongo Plus TV ili wa kwanza kupata matukio na habari kila tunapokusogezea kupitia channel yetu hii.